High possibility of Kioi owning a gun, it's high. Huyo jamaa ako na gun. Huyo jamaa is working as an assassin. Wewe ukitaka kuondolewa msee fulani, tafuta Kioi mbaya. Na ndio maana wewe like, kwa nini kwa live zote zake kwa hii TikTok yako na yeye tu ndo huwa anaongea akiwa amekasirika na anaongea kama mtoto, utoto mingi na hiyo meno yake kama seng'enge hapa. Ni kwa sababu ya nini? Yeye ufikiria anajitambua kwa zile shughuli amefanya, na ndo unaweza pata si rahisi venye ungeenda huko ile dem mlikuwa mnaenda kwa DCI na wao, haingekuwa rahisi wewe kukua poisoned. Unaona eh?
Yeah.
Haingekuwa rahisi wewe kuwa poisoned. Kwa nini? Hiyo ni shughuli wamezoea, hiyo ni shughuli wamezoea buda, hiyo ni shughuli wamezoea, si ati kuna story ingine. Check on this man vizuri, anajuana na matycoons wale mabig fish wa hiyo TikTok. Hii TikTok kuna venye wameiput like iko na wenyewe, na sikudanganyi, au macartels ndo waliharakisha hiyo mazishi ya Chira ifanyike.
Yeah.
Kwa nini hatujai jiuliza wale watu wa bodaboda na wale walikuwa wanasemekana ma eyewitness wanakuanga wapi hadi wa leo? Wako wapi? Kwa nini hatujawahi waona? Wako wapi? Eh, kwa nini huyo Baba Talisha hajawahi enda kutuambia saa hii aende kwa live atuambie huyu ndo alikuwa kwa boda, mtaongea na yeye ako hivi na hivi? Kwa nini hawajawahi fanya hivyo? Jamani, kukimbizana tu na kusign contract huku akituficha mambo, akituwekea ngoma za gospel ati ni mambo ya Mungu. Pia si tunajua mambo ya Mungu, si lazima tushinde tukiambiwa na wasi ati mambo ya Mungu, mambo ya God. Nani hana Mungu wake mwenye anaomba? Nani hana? Kila mtu ako naye, eh? Kila mtu ako naye. Kwa nini haujaijiuliza Boscan alipoanza kutengana na wao na hiyo group yao ma big fish na akina King Roso, kwa nini alitegwa? Kwa nini alitegwa? Narudia vizuri venye ulisema hapa, wale zile video ziliexposiwa kutoka huko kwa mochari. I can bear witness with you that hizo video kitu ya kwanza ilikuwa inafanyika ni hivi. Hizo video zilikuwa za kutishia wale mamoticians wote wako huko wasibonge. Kwa nini? Wakiongea tutarelease hizi video alafu tuwashtaki.
Yeah.
Unaona, tutawashtaki tuulize kwa nini mlirelease, mlichukua mtu wetu video hizo picha na kila kitu ilikuwa imechukuliwa huko kwa mochari, ilikuwa kutishia hiyo attendants wa hiyo mochari wenye wanafanya kazi huko wasiwahi kuja kuongea ama kuwahi sema. Unajua vizuri wale watu walikuwa kwa hiyo mochari, tukiweza enda huko tukiwa group, wanaweza bonga kubonga huko na watu waambie ukweli yote. Unajua hivyo?
Exactly.
Wale majamaa wote wako hiyo mochari wanaweza tupia ukweli yote, na ndio maana hizi video zilikuwa za kuuzia uoga, wasiwahi bonga, na ndio maana Ann Mwagagi akasema fear Freds juu yeye anatambua Mungu hawezi danganya hiyo kitu. Kwa nini hadi wa leo ina trade fear Freds? Kwa nini ina trade? Ni kwa sababu that hivyo ndo ilikuwa, hivyo ndo ilikuwa, si ati kuna nini buda. Kuna watu wataibika hiyo TikTok ile wakati ukweli itaja toka. Narudia tena na ninawachapia watu wenye wanakufollow wazidi kukufollow juu hapa ndo tutakuja kuchekelea hao maadui, eh?
True.
Hapa ndo tu tutakuja kuwacheka. Chira aliuawa kwa sababu angekuja kusema ni akina nani na nani anatobanga mkundu.
Juu alikuwa expert kwa hiyo sekta, alikuwa an expert na alikuwa msi anatambulikana. Kwa nini hawaingii? Kwa nini Baba T yeye hawezi ingia live achambe huyo mwiti yeye mwenyewe? Ni kwa sababu the number of gifters wengi wamemulika Baba T. Juu Baba T amehold ile witness yote inaweza mwagika hapa watu washtuke. Unaona?
Yeah.
Acha kijiko iitwe kijiko. Baba T anatufail juu tu ya kutoku, anakataa kusupport Justice for Chira. Kama angekuwa akisupport hiyo, hakuna mtu angewahi ingia kwa comment zake kumtukana ama kumburi ama nini. Kama tu angesupport Justice for Chira, waache kusema ni clout chasing, una clout chase. Kwa nini wasifanye hiyo shughuli? Unaona?
Yeah.
Na acha nikuambie hizo 8 million zilichangwa ni pesa kidogo sana kwao. Hiyo 8 million ilichangwa ni pesa kidogo sana kwao, lakini hawawezi taka kutuonyesha ni pesa kidogo kwao. Lakini nakuambia buda, hiyo 8 million hata inaweza tolewa na gifta moja wa hiyo timu yao. Hiyo 8 million ingetolewa tu na msee moja. Unaona? Wasee waache kusema ati oh, TW Watchdog hapa na clout chase na jina ya Chira, na wao saa hii chenye wanakulia kifo ya Chira. Kama hiyo ndo ukweli. Chenye saa hii wanakula na chenye wanafanya na chenye wanafanya huko shughuli zao, wanakula hiyo jina ya Chira alikufa. Kwa nini? Waliweza kuexecute yule msi angekuja kuropokwa hapa ndani ya TikTok, na venye Chira angeropokwa hata hakuna msi anaweza ropokwa design Chira angeropokwa. Chira angeropokwa hapa na atuambie ukweli yote yenye inaendeleanga huko kwenye hatujui na shughuli zenye wanafanyanga na hatujui.
Exactly.
Hebu jiulize, sijui ama ushawahi patana na video fulani Githaiga anakuanga amewekwa pale Telegram.
I say watch.
Kuna video fulani Githaiga anakuanga amewekwa pale akiwa uchi. Hiyo video ukiweza iangalia ilikuwa ina advertise mafuta fulani wanaume hujipaka bolo ikuwe bigi, kama haujawahi notice. Na hiyo mafuta inatokanga kwa hiyo timu yao, kuna mmoja wao anauza hiyo mafuta. Unaona, wenye waliona hiyo deki ya Githaiga mbua comment hapa, hiyo bolo ni kubwa kushinda ya punda. Na kama na hiyo ilikuwa strategy ya kumarket mbolo yake. Zile video zote mlikuwa mnaona zina leak za akina Chira wakiwa uchi, hizo hazikuwa zina leak by mistake. Hizo zilikuwa za kuadvertise hizo mikundu zao na madiki zao. Unaona, juu ushoga inalipa, ushoga inalipa kama haujajua buda, ushoga inalipa. Hiyo ndo ile biz inalipa hata kushinda ya kanini. Juu kitu ya kwanza, wewe uko hapa Kenya, Tycoons anatoka US, akiingia Kenya atakutafuta. Na hao watu sasa, au matycoons wa kutombwa mkudu kutoka Mayoro, hao ndo wenye waliua Chira, walilipa. Juu walikuwa wanalala na Chira. Na wale watu walikuwa wanawaconnect sasa ni hawa akina Peter Kioi. Unaona?
Yeah.
Peter Kioi ndio alikuwa na wa market. Haya, tuanzie hapa. Chira kwa klabu inasemekana alikuwa anakunywa chrome. Haya, wao Magifters hawa wenye tu walikuwa wanatuma hizo doo tukichanga tukichangia Chira. Buda, acha tucheke. Kwa nini? Chira utakuja kushtuka sana. Kwa nini akaunti ya Baba T ilidisappear? Juu aliogopa siku moja itaja kuja kuingiwa inbox ya hiyo account. Na kwa hizo account zao zenye unaona zikidisappear disappear hadi ile ya Mwiti ilidisappear. Ni kwa sababu ziko na a lot of truth. Hizo account ziko na a lot of truth. Na ndio maana kuwa deactivated. Hakuna account ilipotea ama ati kuripotiwa. Hakuna account iliripotiwa. Kama account za kuripotiwa na potea, ya Nyako ndo ingekuwa ya kwanza. Kwa nini hatujaisikia Nyako akipoteza accounts? Kwa nini? Kwa nini hatujawahi pata Nyako akipoteza? Ni kwa sababu hizi accounts ziko na a lot of truth. Zile inbox chats wamekuwa akichat hawangewahi taka zikuje kutokelezea, na ndio maana all of a sudden account zimepotea.
True.
Account zilipotea kwa nini? Unaona?
Yes.
Wenye wanauliza niko wapi? Mimi hata siyuko Kenya saa hii, hamwezi nipata. Unacheki buda.
Yeah.
Acha nikushow. Chira alipokuwa pale kwa hiyo club Dedero na hizo Joak, ushajiuliza kwa nini hiyo club haikuwa release hizo footage? Juu yule mtu alikuwa behind hii mambo yote ako na pesa zaidi ya venye unaweza fikiria. Ni mse anaweza lipa klabu na idelete hizo footage. Unaona?
Yeah.
Hao wasee wenye walilipa Chira uwawe ni wasee wako na uwezo hadi wa kununua hiyo club yenyewe. Sijui ama hapo iko sawa.
Yeah, nakuelewa kabisa bro.
Juu kwa nini? Hebu jiulize, nataka watu wanijibu eh. Kwa nini Kioi amekataa kujibu ile swali tumeshinda ipo hapo kwake? Who are the feds? Kwa nini hawataji majina? Ni kumaanisha si watu wa rahisi. Kenya,